Biblia inasema kwamba watu wengi walimgusa, ila yeye alimgusa kwa namna ya pekee. Sasa yeye alimgusaje? Na huu mguso aliotumia huyu mwanamke kumgusa Yesu Kristo, alitumia mguso gani? Maanake kumbe huyu mwanamke hakumgusa Yesu kama Yesu, bali aliugusa ule ufalme ulioko ndani yake. Ndio maana nguvu ikatoka, ni nguvu ikatoka. Hebu fikiria, ikatoka, ikatoka tu kwa sababu ameguswa. Kumbe kuna namna ukimgusa Mungu nguvu inatokaga tu, sio mpaka mbingu inauliza mbona kuna nguvu imechomoka? Kumbe kuna mtu amegusa ufalme. Kuna mtu amegusa ufalme, nguvu inatoka. Yesu akasema kuna nguvu imenitoka, kuna mtu amenigusa kwa namna ya tofauti. Maanake huyu mwanamke aligusa ufalme. Sasa ufalme upi ambao huyu mwanamke aliugusa? Na wakati anatafuta ile pindo, kumbe anatafuta pindo la rohoni, atafute pindo la mwilini. Yesu Kristo alipokuwa duniani, huyu mwanamke alifahamu kumtambua Yesu katika ufalme ujao. Hakumfahamu Yesu kwa habari ya ufalme huu, bali alijifunza kumfahamu Yesu katika ufalme ujao. Kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba Yesu ameketi mahali patakatifu pa watakatifu. Ndipo pale alipoketi. Yule mwanamke alipomgusa Yesu, hakumgusa Yesu yule wa mwilini, bali alimgusa yule Yesu wa rohoni. Unapokuwa unaombewa ama unajifunza kuhusu Yesu, usijifunze kumjua Yesu wa mwilini, hautapata msaada wote na hutaweza kuelewa. Huyu mwanamke aligusa kitu ambacho hakuna mtu anaweza akagusa kiurahisi. Hakuna mtu anaweza kaelewa. Alijifunza kugusa ufalme wa ndani, hakujifunza kugusa ufalme wa nje, kiasi kwamba alichokifanya hapa huyu mwanamke mpaka mbingu ilishangaa, ni nini kimetokea? Sikiza hii habari kwanza. Huyu mwanamke ndo alifumbua siri ambayo watu wengi walikuwa hawaijui. Soma Marko 6 mstari wa 56. Na siri ilifumbuliwa na huyu mwanamke, yani alifanikiwa kujua ufunuo ambao hakuna mtu alikuwa anaujua, lakini ni yeye tu. Namna alivyomgusa Yesu, kuna kitu kikafunuliwa na watu wakaliona lile swala, watu wakajaribu kutengeneza utaratibu fulani, na waliotengeneza ule utaratibu waliona mafanikio. Sikiza mstari Marko 6 mstari wa 56.
Marko 6 mstari wa 56. Na kila alipokwenda,
Na kila alipokwenda
akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake.
Wakamsihi waguse pindo la nini? La vazi lake. Waliona wapi? Hii habari alianzisha nani? Mwanamke aliyetokwa na damu miaka mingapi? 12. Alifanikiwa kumjua Yesu jinsi alivyoketi ndani katika roho, jinsi alivyokuwa na nguvu ya kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo yeye aliugusa ule ufalme ulioko ndani, hakumgusa nje. Kwa hiyo mwanamke aligusa ule ufalme wa mbinguni, aligusa ile mamlaka ya mbinguni. Alipoigusa ile mamlaka ya mbinguni, Yesu akasema hapana, kuna mtu amenigusa kwa namna ya tofauti. Amen. Yesu akauliza, ni nani amenigusa? Ni nani amenigusa? Ni nani amenigusa? Soma Luka 9:18, 24.
Luka 9:18. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye.
Walikuwa pamoja naye.
Akauliza, je, makutano hawa wanasema kuwa mimi ni nani?
Makutano hawa wanasema mimi ni nani?
Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo manabii wa kale amefufuka.
Wakamjibu wakasema, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, Wengine mmojawapo manabii wa kale amefufuka.
Akamwambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Wewe ndiye mwana Kristo wa nani? Wa Mungu. Tukisoma kwa habari ya wana Israeli, kilichowafanya wasivuke bahari ya Shamu ni kwa sababu hawakuijua fimbo iliyopo katika mikono yao inaweza kuamua bahari kugawanyika. Tunaona Yesu ameketi hapa na wanafunzi wake. Sidhani kama Yesu angeketi na yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 angemuuliza hili swali, kwa sababu huyu mwanamke ndio alifanikiwa kuijua siri ya kile alichokijibu Petro. Anasema, mnanijua mimi kama nani? Hapo ndipo palipo na mtihani, hapo ndipo palipo na majibu magumu Unamjua Yesu kama nani? Unalijua kanisa kama nani? Unaendaga ibadani kama kawaida unavyokuendaga makanisa mengine, au kuna namna ndani ya moyo wako umeandaa mabadiliko kumgusa Yesu wa rohoni? Ni kwamba unapojipanga kumgusa Yesu wa rohoni lazima ukutane na nguvu zake, lakini unapojipanga kumgusa Yesu wa mwilini hakuna kitu kinatokea. Ndio maana tunashindwa kuelewa ya kwamba mbona neno la Mungu tunalishika, amen. Mbona ibada tunafanya, amen. Mbona nyimbo tunaimba, amen. Mbona sadaka tunatoa, hatutoi? Tunamgusa nani? Tunamgusa yupi? Tunamgusa huyu ambaye ameketi patakatifu, vazi lake limetanda. Na kwa nini Biblia inatuambia kwa habari ya vazi? Vazi lake limetanda hekalu. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba unapomwamini Yesu lazima ukae kwenye kile kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19. Na hii inaleta tafsiri ya kwamba vazi kutanda katika hekalu. Hebu fungua hapo mtumishi wa Mungu. Vazi kutanda katika hekalu.
Mathayo 28 mstari wa 9.
19. 19.
19. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru na ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
kuwabatiza kwa jina la Baba Ni lazima uwe na maamuzi ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Amen. Sio kukaa nusu kwa nani? Kwa Mungu. Anasema endeni mkawabatize hawa watu. Anasema mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza mkawahamishe hawa watu wakatoke katika miungu yao, waniamini mimi, wakae nyumbani mwangu, wawe sehemu ya vazi langu. Nini sehemu ya vazi lake? Lile vazi ni nini? Sehemu ya vazi lake ni kuwa sehemu ya ufahamu wake, sehemu ya neno lake. Ni lazima tuishi sawasawa na neno la Mungu. Amen. Tuishi sawasawa nini? Na neno la Mungu. Usikishi kilipokusema Bwana, naomba nivike vazi jeupe, nivike vazi jeupe sana, vazi jeupe sana. Na ndani kiburi kuacha utaki. Nivike vazi jeupe, vazi jeupe sana. Tabia chafu hutaki kuacha. Nivike. Hakuna mtu anavikwa vazi jeupe kwa kuomba vazi. Amen. Hilo vazi ni kutunza maarifa ya Kristo ndani yako kwa wingi. Ni kukaa kwenye mafundisho, kwenye maagizo ya Kristo bila kuacha. Huyu mwanamke aliligusa vazi, aliitaka akili ya Mungu kwenye maisha yake. Hakutaka tena kubaki kwenye zile akili ambazo zilikuwa zinasababisha aendelee kutokwa na damu miaka hadi miaka, siku hadi siku. Sikiliza, unavyookoka using'ang'anie kukaa kwenye akili ambazo zinakusababishia mabaya kila wakati. Lazima utoke kwenye zile akili, uingie kwenye vazi la Kristo ambalo limetanda hekalu, yani akili ya Mungu, ili kubadilishe. Amen. Huyu mwanamke aligusa nini? Alitaka kubadilika. Alitaka kubadilika. Sio tu aligusa kwa maombi, aligusa kimabadiliko. Alitaka kuhama kutoka kwenye dhambi kuingia kwenye kumtumikia Mungu. Mungu, mimi kuanzia leo nimeyatoa maisha yangu yawe kwako. Kwenye dhambi huko nimetokwa na damu miaka mingapi? 12. Naacha, sitaki, nataka akili ya Mungu. Huyu mwanamke aliutaka ufalme wa Mungu kutoka moyoni. Sio kwamba aliutaka nusu, aliutaka ufalme wa Mungu wote. Sio kwamba aliutaka kidogo, sio kwamba alitaka kwenda kanisani akimaliza kuombewa akirudi kanisani arudi tena, au alimtaka Mungu akiombewa akipona anaanza kutukana watu, au akiombewa akipona anaanza kuwa mbea. Aliyataka mabadiliko ya Kristo, alimtaka Mungu. Kile kitendo cha kumtaka Mungu akawa amegusa ufalme wa Mungu. Mtu yeyote anayemtaka Mungu lazima nguvu itakuja juu yake. Na maandiko yanasema mwenye haki hajawahi kuachwa, hautaachwa, ila unaachwa kwa sababu ya haki. Haki haipo, na kwa kuwa haki haipo lazima uachwe.
Nyimbo na tuziimbe tena, Za alivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni kuonana milele, tuonane.